Tulia.
Oya, nyie wote nawaleta nyie.
Mjomba. Wewe acheni bwana. Huyu ndugu yangu.
Wewe mnampeleka wapi? Chooni.
Sasa chooni ndio mpaka wote waende.
Oya, hata chooni ndo mnamsindikiza wote.
Chooni mwende.
Balele kampani.
Oya, wewe mwanaume au mwanamke?
Mimi mwanaume ndio, mimi mwanaume.
Wewe mwanaume au mwanamke?
Mimi mwanaume, kwa unasemaje? Wewe dem nani? Dem nani? Afu mjomba, wewe mjomba sikia, wewe mjomba sikia.
Hata wewe unafuata mwanaume mwenzako chooni.
Habari yako mtazamaji wa Kimpo TV, na niko hapa pia kwa ajili ya kukutaarifu pia kuhusiana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea hususan kwenye jamii zetu. Na leo bana, nimepata taarifa ya tukio la ajabu ambalo limetokea, na hili bana linahusiana na mwanaume kupendwa na wanaume wenzake. Ni jambo ambalo mimi mwenyewe limenishangaza. Kwa cha msingi ndio maana nikafika mpaka maeneo haya ili niweze kufahamu nini ambacho kinaendelea, ni kipi ambacho kimesababisha mpaka hayo kutokea. Kwa hiyo cha msingi endelea kukaa na mimi mpaka pale mwisho ili uweze kufahamu mengi sana kuhusiana na ili tukio, si ndio? Na kwa maelekezo ya mwenyeji wangu aliniambia nifike maeneo haya, afu baada ya kufika niweze kuwasiliana naye ili aweze kunisaidia kufika hiyo sehemu ya tukio. Kwa hiyo naomba nimpigie ili niweze kujua ni maeneo gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia lilinishtua kwa mara ya kwanza nilipopokea simu ya kutaarifiwa kufika maeneo haya. Yes, hello?
Halo.
Naam, habari yako?
Sawa, inakuwaje?
Safi. Sasa tushafika hapa stendi. Nilikuwa natamani kufahamu tunapitia maeneo gani ili tuweze kufika hapa.
Hapa stendi hapa sasa mnashuka na kibarabara kimoja kinatoka kwa chini hivi mnateremka nacho kwa moja. Yaani ukishuka kidogo tu hapa utakuta watu wamekaa hapa.
Okay.
Hapo mkishuka kwa chini hapo hapo simple stand hapo kwenye boda boda hapo. Shukeni sasa kwa chini hapa hapa mtakuta watu wamekaa kaa hapa hapo hapo ndio itakuwa mmeshafika, mtamkuta mtuhumiwa hapo.
Kwamba tunapita nashuka nacho hapa chini, si ndio? Nashuka na hii barabara hapa chini, si ndio?
Unashuka hiyo barabara hapo chini hapo.
Okay, sawa. Basi usikate simu.
We shuka na barabara hapo chini hapo.
Usikate simu ili tuweze kuni. Kwa tunaenda.
We shuka na barabara hapo chini mpaka hapo chini, mimi nitakuona, nitakuita hapo.
Okay, sawa.
Hapo sikati simu mpaka ufike nikuone kabisa hapo.
Ehe, baada ya kushusha.
Umeshashuka? Umeshashuka chini kabisa?
Ndio.
Kunja hapo kulia, kulia hapo kuna kichochoro kinaingia kulia hapo.
Kuna
Kuna kichochoro kinaingia kulia hapo. Hujakiona kichochoro kinaingia kulia?
no, kwa upande wangu naona kuna sehemu kuna ndio kichochoro lakini kipo upande wa kushoto. Sijajua.
Kipo upande wa kushoto. Kwa hapo kuja wewe. Kwa kwenye kibanda.
Hapa. Okay, sawa, nimekuona. Nimekuona.
Nipo mbele kidogo hapo.
Na mtazamaji wa Kimpo TV, bahati nzuri tumeweza kukutana na mwenyeji wetu. Habari yako?
Bwana fresh, inakuwaje?
Safi, kwema?
Bwana kama kawaida.
Okay, sawa. Simu yako bwana ilikuwa imetushtua sana na tukatamani tuweze kufika tujue nini tatizo, nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
Kwa tatizo lilikuwepo hapa, yule ndugu yangu, yule mtoto wa dada yangu, yule binamu yangu. Lakini sasa mwisho wa siku mimi sielewi, naona kila atakapokuwepo yeye anafuatwafuatwa na watu tofauti tofauti. Akiwepo huku watu wapo, akiwepo huku watu wapo. Sasa nashindwa kuelewa hapa kuna kitu gani hapa. Ndio nataka tufuatilie hilo swala imekuwaje kuwaje kiundani zaidi.
Na hao watu ambao wanakuwa wanamfatafata ni jinsia gani labda?
Ni jinsia ya kiume ndugu yangu. Yaani mpaka ananishangaza. Nataka nimfuatilie kiundani zaidi. Yaani ni wanaume watupu. Yaani yeye afuatwe na watu wengine tofauti na wanaume. Akienda huko wanaume, mpaka akipita barabarani huko bodaboda wanaume wanampiga pigia honi. Nashindwa kuelewa hapa. Yaani bado sijaelewa kiundani.
Yaani kwamba yeye ni mwanaume anafuatwafuatwa na wanaume. Lakini kwa kawaida nilikuwa natamani sana kukuuliza hiki kitu. Yeye ni mtoto wa kiume na wanaomfuata ni wanaume. Huoni labda hamna tatizo lolote hapo?
Haiwezekani. Kuna kufuatwa na wanaume, alafu kuna ile jinsi unavyofuatwa, labda una washikaji zako wanakufuata. Lakini sasa huyu anafuatwa na kila mtu. Kuna wengine mpaka hawamjui. Wakimuona tu barabarani wanajikuta wanamchekea. Sasa Mimi nikiwa naye sometimes tunatembea barabarani hivi unakuta kampa mtu yeye sasa tumjui, yeye mwenyewe mpaka anashangaa mbona simjui yule. Alafu ghafla wanakuja watu ambao wanamjua jua wanamfuatafuta mpaka nyuma. Yupo hapo twenda kumuona.
Okay, yeye anajishughulisha na nini ambacho labda inawezekana kwamba kikaa kinamfanya au wanaume wenzake waweze kumpenda, ama ni mtu aina gani? Ni mcheshi sana ama ni mkarimu sana?
No, kiusema kiucheshi mdogo wangu sio mcheshi sana yule. Ila sijajua labda kutokana na kazi anayofanya ni fundi tu, mafundi ya kawaida. Lakini sasa sijajua sasa ufuatiliaji wake unakuwa ni wa design gani, watu wanamfuata sana. Utofani, hebu tuende tukamfuate kwanza tujue undani wake upoje upoje.
Na yeye hii hali ambayo wewe umeizungumzia kufuatwafuatwa na wanaume wenzake imeanza lini? Toka ina muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hapo ndipo kwenye tatizo. Hii hali ina kama wiki kwa sababu haikuwa kawaida. Kwanza yani alikuwa sio mtu wa watu wengi, sio mtu wa kuwa na washikaji, yeye ni mtu alikuwa busy. Ila tokea wiki iliyoanza wiki ya nyuma hii na naona kidogo imekuwa tofauti, watu wanafuatafuata sana, yani mpaka nikaa najiuliza labda majirani pale anaoishi nao kuna kitu amemfanyia mdogo wangu sijaelewa. Ila ndio hivyo nikaona ngoja nipige simu sasa ili tuje tufuatilie kiundani.
Kwa nini unahusisha majirani labda kumfanyia kitu? Unaamini nini kwenye hiyo hali ya mdogo wako?
Unajua hapa mjini bwana, kila mtu pale na majirani wanakaa pale, unakuta watu na waume zao wanakaa na wake zao, kwa labda kuna mambo yamefanyika kishirikina yale, unajua ile kishirikina yale ndio kitu ninachokiamini, ila sijajua, labda hebu ene tu tukaangalie jinsi gani tunaweza kumuuliza maswali mawili matatu akatupa hiyo mlolongo, tukafuatilia bwana, katika wiki hii imekuwaje kwaje, labda kuna kitu fulani ulifanya au kitu gani, ili tujue tunamsaidia vipi.
Sawa, basi mimi natamani sana tuweze kufika. Mtazamaji wa King Po TV, na nadhani tumebahatika kukutana na mwenyeji wetu, na kwa mazungumzo yake kwa mimi nilivyoelewa ni binamu yake, si ndio?
Binamu yangu yule, binamu yangu mtoto wa shangazi kabisa, yani babake yeye na mamangu mimi ni ndugu, binamu yangu.
Okay, sawa. Sasa nadhani tumesikia maelezo yake kuhusiana na hiyo hali ya ndugu yake, na mimi kwa mara ya kwanza niliona kwamba hakuna shida, kwa sababu kama ukiwa ni mtoto wa kiume tumezoea kwamba ile lazima utakuwa na marafiki wa kiume tu. Vipi kuhusiana na marafiki wa kike kwa upande wake? Ana marafiki wa kike?
Kwa upande wa marafiki wa kike sijajua kwa sababu sijamfuatilia kiundani upande wa wanawake zake na nini, ila kwa kuwa nao hivi kwa muonekano wa watu, kiukweli hiyo hana kabisa. Yani hata wanawake wenyewe nakuta hana muda nao. Yeye yupo busy tu na mambo mengine, ila sasa ule ubusy wake yupo na wanaume. Yeye unakuta yupo na wanaume. Yaani hata mtangazaji ukifika hapo ukashangaa, hata wewe mwenyewe unaweza ukajikuta tu unamfuata yani. Yaani unajikuta unamganda ganda.
Na vipi kuhusiana na hali ya kimahusiano? Je, ameoa na nini?
Hali ya kimahusiano kiukweli hajaoa. Yupo single na pale alipopanga anakaa mwenyewe tu na majirani wengine ambao wanawake zao. Katika nyumba anaokaa ni yeye peke yake hajaoa, ila wengine wanawake zao pale.
Lakini hakuwahi kuishi labda na mwanamke ambaye alikuwa naye na mahusiano na kufikia hatua kwamba wakawa wanaishi pamoja na nini?
Alikuwa nao anaishi na mwanamke, lakini walikuja kuachana. Sio mwanamke yule wa kuoa, ni wa kuishi naye tu, walikubaliana wakaishi kipindi fulani, wakaja wakabwagana.
Huyo mwanamke kwa sasa hivi anaishi wapi?
Huyo mwanamke kwa sasa hivi sijajua historia yake anapoishi, ila ni wa mtaa huu, sio mbali sana, labda mitaa ya kati hapo Bondeni kunaitwa kwa madawa huko chini huko ndio alipokuwa anaishi yule mwanamke.
Okay, sawa. Basi nadhani tungeelekea ili kuweza kumuona huyo ndugu yako. Okay, sawa. Mtazamaji wa King Po TV, kama vile ambavyo umesikiliza kuhusiana na maelezo ambayo ameyatoa ndugu yake na huyo kijana, na ni hali ya kushangaza, lakini pia inaogopesha kwamba mtoto wa kiume anakuwa na gando na watoto wanaume wenzake. Ni jambo fulani hivi ambalo si sawa sana hata kwenye maadili ya Kitanzania. Yeah, sasa cha msingi endelea kufuatilia kile ambacho utakuwa unakitazama sasa hivi kupitia King Po TV, maana tushafika. Au nimekosea?
Sawa sawa, ni hapa hapa tumeshafika. Na mtu mwenyewe muhusika mwenyewe yule pale amevaa kofia nyekundu yule. Yule ndo muhusika mwenyewe. Unaweza ukafika pale labda ukamchukua pembeni mkahojiana, Tuangalie kitu gani kimoja kutokea.
Wapo wawili pale.
Wapo, yule alovaa kapelo. Yule alovaa kapelo ndo mwenyewe.
Sawa.